Ametokea jamaa wa boda, wako kwa baa vizuri, wanakunywa pombe. Washakunywa, ndio sababu nakwambia usichanganye mapenzi sumu na pombe au bangi. Huyu jamaa wamekuwa wawili tu, wanakunywa, wamekunywa, wamekunywa mpaka kitu kama saa 4 usiku. Wote ni wa boda. Huyu mmoja akasema yeye hawezi endesha pikipiki usiku wakati amelewa, kwa hiyo ataacha yake polisi, alafu ataichukua kesho. Na huyu mwenzake naye ampeleke wapi? Nyumbani. Kufika pale nyumbani, huyu jamaa ni kijana hivi kama ndio alikuwa anaelekea miaka 30, iwapo sijakosea umri wake. Kufika pale nyumbani, akabisha mlango afunguliwe na mkewe kwa sababu keshawa tayari. Huyu jamaa ambaye amemleta nyumbani kwa boda hangeondoka pale mpaka jamaa afunguliwe mlango. Mwanamke alipofungua mlango hivi akaona ni mume wangu amerudi. Badala mpokee, amwambie karibu ndani, akauliza huyu mwenzake, na huyu mbwa umemleta huku afanye nini? Kwa hiyo huyu mwenzake ndio akagundua kwamba hapa kuna mambo, na sababu ya huyu jamaa kulewa ni nini? Ni vita vya kinyumbani, hiyo mizozo ya kinyumbani. Lakini jamaa akamwambia, wewe mfungulie ingia lale, alafu kesho nitakuja kama tuyasuluhishe. Huyo mwanamke akasema ni basi. Mzee akaingia akalala. Hii siku iliyofuata akaenda kazini, akaenda pale kituoni akachukua boda yake na akaingia kazini. Japo hakuwa vile, hakuwa na mood ya kufanya kazi. Ilipofika mwendo kama wa saa 8 hivi mchana, akaenda akamwita yule rafiki yake akamwambia, hebu twende pale kwa ile bar, ununulie kitu hapo, tukipiga story tuongee, tuone jinsi ambavyo utanisaidia kule kwangu sababu kuna wakamoto. Wao wakaelekea tu maeneo, wakaanza kupiga maji, wakipiga story, wakiongea. Huyu jamaa ambaye ana mzozo wa kinyumbani na bibie akamwambia, huyu hebu nisaidie kwa shilingi ngapi? 100. Na haikuwa issue. Akapewa shilingi 100, hakuelezea ni za nini ama aenda kutumia vipi. Akamwambia nipe dakika 5 nitoke hivi nifike pale kwa duka alafu narejea. Jamaa hivyo hivyo ndo hakurudi alivyotoka. Akaenda akanunua kaba na akachukua boda, akaenda mpaka kwake nyumbani, akakuta kwamba ndio wifi yuko, ameenda shughuli zake. Akaingia kwa nyumba, akafunga mlango kwa ndani na akajitia kitanzi. Akafa huyo.